Muda kwa Wakenya na ni jukumu letu kwamba watazidi kujiandikisha katika hafla ya kutamatisha zoezi hilo. Na tukizidi kusonga mbele ni kwamba watafikishwa mahakamani siku ya Jumatatu kuhusiana na mauaji ya Matungu. Mbunge wa Matungu Justus Murunga amejisalimisha kwenye kituo cha polisi cha Kakamega ambako anaendelea kuzuiliwa. Haya yamejiri baada ya seneta wa Kakamega Cleophas Malala na mwakilishi wadi ya Mayoni Libnas Oduori kukamatwa hapo jana. Watatu hao watafikishwa mahakamani siku ya Jumatatu kuhusiana na mauaji hayo.
Mbunge wa Matungu Justus Murunga amejisalimisha katika kituo cha polisi cha Kakamega leo asubuhi kuhusiana na mauaji katika eneo bunge lake la Matungu. Murunga aliponea kushikwa siku ya Ijumaa alipokuwa akihudhuria mkutano uliohudhuriwa na naibu rais William Ruto nyumbani kwa aliyekuwa seneta wa Kakamega Boni Khalwale. Aliyekuwa waziri wa michezo Rashid Echesa alitiwa mbaroni na maafisa wa kijasusi akiwa kwenye msafara wa kuelekea maeneo hayo mjini Kakamega. Seneta wa Kakamega Cleophas Malala alikamatwa katika uhusiano wa mauaji hayo, alitiwa mbaroni mjini Kisumu alipokuwa akihudhuria warsha na wanahabari kutoka kaunti ya Kakamega.
Sasa fanya hivi. Twende huku, twende huku. Twende huku kazi. Hapana. Sikiza. Sasa I will arrest you now.
You arrest me. Tell me, am I arrested?
You are arrested.
Sawa, sawa, sawa.
You are now arrested.
Sawa. Hapana. Sikiza, sikiza.
You are now
Over what? Over what? Okay. Tell me I'm arrested over what?
Siku ya Jumatano, waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i alisema kuwa mikakati thabiti imewekwa inahusisha uhamisho wa maafisa usalama wa eneo hilo kuweka vikosi maalum vya JSU ili kumenyana sawasawa na wahuni hao ambao inadaiwa kuwaua watu 30 katika kaunti ya Kakamega kwa chini ya muda wa miezi 4.
Mchezo wako bana wewe. Wewe ingia hapa. Hapana, I must be protected.
Elias Ombogo, KUTV, Nairobi.